Sasa kwa vile imesemwa ni semina na wala haikusemwa ni muhadhara, tutaiendesha kisemina semina, kwa maana tutashirikiana. Nauliza, asihaq kwa lugha nyingine wanaita almusahaqatu. Anyanyuke mmoja aniambie asihaqu au almusahaqatu maana yake ni nini katika wanafunzi wa kiume kwa Kiswahili? Naam, nini maana ya asihaq kwa Kiswahili? Naam,
Naam, inna Allaha la yastahi min al-haqqi shay'an. Ninachokijua ashabu ni kusagana. Maarifa yangu yameishia hapo.
ahsanallahu ilaykum barakallahu fik. Amesema Allah la yastahi min alhaq, na huu ndio msimamo wetu sisi ahlu sunnati wal jamaa katika kudhihirisha haki, hatutakii kuona haya. Amesema asihaqu maana yake ni kusagana. Sasa kusagana ni kwa aina gani? Ni jiwe kwa jiwe, ni tofali kwa tofali, au ni kwa aina gani? Inna Allaha la yastahi min alhaq. Ndugu zangu katika imani, taarifu sihaq, ulama wanasema ni mumarasatu lmar'ati ljinsi ma'a mra'atin ukhra mithliha, ni mwanamke kufanya tendo la kingono pamoja na mwanamke mfano wake kama yeye, yani ashiriki tendo la kingono na mwanamke mwenzie, mke kwa mke, kwa kuzikutanisha tupu zao. Hii ndiyo inayoitwa asihaq. Lugha nyepesi tunatumia kawaida, tunasema ni kusagana. Jambo hili katika sheria yetu ya Uislamu ni amrun muharramun biijma'i alfuqaha, ni jambo la haramu kwa ijma'i ya fuqaha, ijma' ya fuqaha kwamba hili jambo ni la haramu. Kitendo hiki ni kibaya sana ndugu zangu katika imani. La khilafa baina alfuqahai, hakuna khilafu kati ya wanazuoni fi anna sihaqa haramu, katika kuwa hiki kitendo cha kusagana kuwa ni kitendo cha haramu. Hakuna khilafu kati ya ulama. Waqad addahu Ibn Hajar min alkabair, Ibn Hajar amelizingatia jambo hili ni katika yale kabairu dhunub, ni miongoni mwa madhambi makubwa kabisa, ni katika dhambi kubwa mno kushiriki kitendo hiki. Wattafaqa alfuqahau ala annahu la hadda fi sihaqi, lakini pia wameafikiana ulamaa ya kwamba kitendo hiki katika sheria ya Kiislamu hakijawekewa hadi maalumu, yani hakina hukumu maalumu kwamba mwenye kufanya sihaqi, wanaoshiriki kufanya kitendo hiki kwenye Uislamu wanafanyiwa hukumu hii. Hakuna hukumu maalumu. Wa innama yajibu fihi ta'ziru, lakini inapasa kwa wale waliofanya kufanyiwa ta'zir. Tunaposema ta'zir ni adhabu ambayo anaichagua alqadhi, hakimu Au kadhi kuchagua adhabu ambayo anaona nikiwapa hawa hili litakuwa ni onyo na kemeo kwa wao na wengineo. Kwa hiyo ataamua tu yeye mwenyewe wapewe adhabu gani. Hata akiamua kuwasimamisha juani kwamba waliofanya tendo hili hawa wanawake wawili wasimamishwe juani kuanzia jua la chomoza mpaka la tua, kuanzia asubuhi mpaka mchana wapigwa na jua. Anayepita wamefanyaje? Ambwa wamefanya kitendo fulani, wameshiriki mapenzi ya jinsia moja, wake kwa wake, mwanamke kwa mwanamke. Au wasimamishwe mbele za watu, alafu waambie watu haya, wazomeeni, wakaanza kuwazomea hao. Hii pia ni ta'zir. Kwa hiyo kadhi yenye mwenyewe anaamua ni kitu gani cha kuweza kuwafanya watu wa sampuli kama hii. Ndugu zangu katika imani, asihaq, mapenzi ya jinsia moja kwa wanawake, kwa lugha ya Kiingereza wanaita lesbianism, huita lesbianism. Ukisikia lesbian ni wale wanawake wanaofanya ngono ya pamoja, kushiriki wao kwa wao, wanaofanya sihaq huitwa lesbian. Kusemekana kwamba kalima hii lesbian ni kalima iliyotokana, ni kalimatun mushtaqun min jazirati Lesbos al-Yunania, kwamba ni neno limetokana na kisiwa kimoja kinachoitwa Lesbos kilichopo katika nchi ya Ugiriki, ya kwamba hunaka kanat shaira, kulikuwa na mwanamke mshairi, kanat tumarisu alaqati alhubbi ma'a mathilatiha min an-nisa'i al-yunaniyati, alikuwa akishiriki mapenzi haya na wanawake wenzie katika wale wanawake wa Kigiriki. Kwa hiyo na wao wengine wote ambao walikuwa wakifanya vitendo hivi ikawa wanaambiwa ni lesbian, yaani ni kama vile wanafanya kitendo kile ambacho kilikuwa kikifanyika kule katika kile kisiwa cha Wagiriki. Ndugu zangu katika imani, matendo haya ya wanawake wao kwa wao kufanyiana sihaq, matendo ya ngono ya jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke mwenzake, kuna sababu zinazopelekea katika jambo hili. Kuna sababu zinazopelekea katika jambo hili. Katika chapisho lililochapishwa kwenye Mawqi at-Tibbi, chapisho la tarehe 7 Aprili mwaka 2013, wakielezea madhara na sababu na sehemu ambazo hukithiri matukio kama haya ya watu kushiriki ngono ya jinsia moja, wanawake kwa wanawake. Wanaeleza sababu kuu ya kwanza ni inhirafu turqi ishba'i hajati aljinsi tabi'iyya, ni kukengeuka au kupinda, kukengeuka kwa maana kwenda tofauti na njia zile ambazo zinazoweza kumkinaisha mtu katika mahitajio yake ya kimwili yale ya kiada. Hitajio la kimwili la kiada ni kati ya mume na mke na sio mke na mke. Ikitokea mke na mke, wanaambiwa hao wamefanya inhiraf, wametoka katika uhalisia, wamepinda. Watahduthu tilka alhalat akthar ma tahduthu fi almuaskarati wassujuni wa aqsami dakhiliya, na hali hizi za watu kushiriki ngono ya jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke mwenzake, Inatokea mara nyingi hali hizi katika muaskarati, katika kambi, sehemu zile za kambi zile, ziwe ni kambi za jeshi, ziwe ni kambi nyinginezo zozote, ili mradi watu hukusanywa wakakaa sehemu moja muda mrefu wa jinsia moja. Kadhalika sujun, vile vile kutokea hali hizi kwenye magereza. Mtu kafungwa miaka 7, hana mume huko, ni wanawake wenzake ndio aliyokuwa nao. Zinazuka hali kama hizi za wao kwa wao kufanyiana vitendo hivi vya kingono. Wa aqsami dakhilia, lakini pia vile vitengo vya mabweni. Mabweni ni sehemu hatari sana. Endapo mabweni kama hayatapata usimamizi mzuri, achilia mbali wa kike, hata wa kiume wataharibiana, hata wanaume wataharibikiwa, kama ikiwa kwenye mabweni hakuna usimamizi mzuri. Hali hizi zinatokea mara nyingi katika maeneo kama haya. Walbaadhu yaquluna, na baadhi wanasema yahduthu hadha shay'u natijatan litaarudi albinti likhiyanati min qibali habibiha. Baadhi husema kwamba matukio kama haya ya wanawake kusagana, kuingia katika mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, yanatokana na mwanamke kukumbana na usaliti kwa mumewe. Alikuwa na mumewe akasalitiwa, mume akachepuka kama wanavyosema, ikawa ni varangati, wameachana. Mke akatengeneza hisia kichwani mwake kwamba wanaume wote wanafanana, ni sampuli ya huyo aliyemsaliti. Inampelekea katika hatua ila kurhi rijali, ila karihi rijali, katika kuwachukia wanaume. Anakuwa hataki tena mume. Kwa nini? Anaona atasalitiwa kama alivyosalitiwa na yule wa kwanza. Hizi ni miongoni mwa sababu zinazopelekea katika dhambi hili zito. Ndugu zangu katika imani, hili ni janga katika jamii, ni tatizo kubwa mno. Kama hatutasimama vizuri kuwaelimisha watu, kuwaelekeza kilichokuwa sahihi, jamii yetu itaharibikiwa, tutafikia mahala pabaya. Na cha kushangaza, kuna jamii jambo hili kwao wanaliona ni la kawaida, kwamba si kila jamii wanaliona hili jambo ni baya. Zipo baadhi ya jamii wanaliona ni jambo la kawaida tu. Hadha lilasafi shadid, kwa masikitiko makubwa. Takhtalifu an-nadhar litilka adh-dhahira biikhtilafi almujtamaat, mtazamo kwenye jambo hili unatofautiana kwa kutofautiana jamii. Kuna jamii nyingine wanaliona ni jambo la kawaida. Hunaka mujtamaatu allati ta'tabiru tilka alalaqa jarima yuaqibu alaiha alqanun. Kuna jamii ambazo wanaliona jambo hili ni kosa kubwa, bali linaadhibiwa kisheria. Wa hunaka min almujtamaati allati tu'inu ala mumarasati alhayati aljinsiyati almithliya, lakini pia kuna jamii nyingine ambazo zasaidia watu kufanya haya matendo ya kingono ya jinsia moja. Zipo jamii za mfano kama huo. Kama anna hunaka mujtamaati tubariku wa tubihu dhalika an-naw'u min al-alaqa, kama vile ambavyo zipo baadhi ya jamii nyingine zinalibariki jambo hili na kulifanya ni jambo la halali. Watuqimu alhafalati alalaniya, na mpaka kufikia hatua ya kuweka sherehe za wazi kabisa. Watu husherehekea mapenzi ya jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke mwenzake, kama tunavyoona jamii za kimagharibi, Ulaya huko wenyewe wanakokuita kwamba ndiyo dunia ya kwanza. Masala ya watu kufanya ngono za jinsia moja kwao ni kitu cha kawaida, wala hawalioni kuwa ni kosa. Hufikia kuweka matamasha makubwa, wanasherehekea na wanapita wakiwa wamevaa mavazi mbalimbali na bendera zao mnazijua, washerehekea mapenzi ya jinsia moja, wanawake kwa wanawake, lesbian, na wakiiona kuwa ni haki yao ya msingi katika maisha yao. Zipo jamii za aina hiyo, ndugu zangu katika imani. Hili swala lina madhara makubwa na lina athari kubwa sana katika jamii. Lina madhara na athari kubwa sana kwenye jamii zetu. Masala haya ya usagaji, masala ya kusagana wanawake yana madhara makubwa sana na athari inayoweza kuitafuna jamii yetu. Katika hii mauqi atibi wamezungumzia madhara yanayopatikana na athari katika matendo haya. Wakasema mwanamke mwenye kushiriki jambo hili, athari kubwa anayoipata ni adamu zawaji wa adami ishtihai rijali. Hii ni athari kubwa sana, huwa hawataki kuolewa. Sijui kama mwalijua hilo, mjua hivyo basi, hawataki kuolewa. Waweza ukamwona mwanamke nenda arudi, umri unasogea, wanakuja wanaume wa kila rangi, masikini na wenye pesa, lakini kila anayekuja anamtoa nje, hamtaki. Huyu humtia kasoro hii, yule humtia kasoro ile, hataki kuolewa. Watu hawajui ana ila gani, ana tatizo gani mwanamke huyu, lakini kumbe inawezekana ni muathirika wa matendo haya. Nitawapa kisa kifupi cha bwana mmoja. Alhamdulillah, kaona binti huko mtaani, mashaallah, akampenda, kamkubali mwenyewe, binti yuko vizuri, kamuita, kaongea naye, anataka amfanyie nusra, amuoe halalan tayyiba. Haya, nioneshe kwenu. Binti akamuonesha kwao, kwetu ni hapa. Kijana akenda akajirasimisha kwamba nataka kumuoa binti yenu, akajulikana kwa wazazi wa yule binti. Lakini kijana mipango yake kidogo ilikuwa haijakaa sawa, ana miezi takriban 4 huko mbele ajipange kuweza kupata mahari ya kupeleka, lakini tayari ndio kishatanguliza uchumba na kishajirasmisha nyumbani kwa binti, anajulikana. Kijana mwenyewe akipita huku akitoka huku, kabeba kilo 2 za mchele azipitisha kwenye ile nyumba kwa mchumba wake. Ah, jamani, mchele wangu huu mtakula na 2000 hizi mtapata kitoweo. Binti akikaa mafua yakimpata huko, kapiga simu, leo sijisikii vizuri. Kijana anambia bodaboda, nenda kamchukue peleke hospitali, ni mtarajiwa yule. Sasa kijana siku katika masiku apita nyumbani pale kwa yule binti, amkuta mama yake amgombesha kweli kweli yule binti. Wewe binti mbaya sana wewe, mimi nakukataza mambo haya kila siku lakini unielewi. Wewe ni mtoto wa vipi wewe? Waniaibisha binti wewe.
Mama amlalamikia mwanawe. Kijana hakupatiliza, akaja pengine wamekorofishana tu mambo yao ya mama na mwanawe, nisiyaingilie. Kaamua kutulia kuangalia mambo yake. Siku zenda, wenyewe wanasema siku hazigandi. Siku zenda, mauid ya ndoa yakaribia, mahari yatimia. Kijana akakamilisha mahari, sasa ataka kuipeleka huko kwa huyo mtarajiwa. Mawasiliano yanaanza kukatika. Binti akipigiwa simu salamu hapokei. Siku hiyo akapiga miskoli 10, hakuna iliyopokelewa. Jamani, athari za haya matukio ni kubwa sana zaidi mnavyofikiria. Miskoli 10 hakuna iliyopokelewa. Kidume kikaamua kitie miguu, kaamua aende mwenyewe. Afika amkuta binti yupo katulia. Ah, vipi? Aingia huku atoka huku. Akija akipiga simu haipokelewi. Mazungumzo akifika pale si mazuri, hayajanyooka. Binti anaanza kumkatia kamba kama tunavyosema, aanza kumweka pembeni. Kijana apata wasiwasi, huyu ndio mtarajiwa, alafu tena mbona mafungamano, muamala unakuwa siwo, wakati sisi tunaenda kutengeneza familia. Sasa sijamuoa, muamala unakuwa ni mgumu hivi. Je, nikimuingiza ndani huyu si itakuwa ni shida? Akaamua sasa atafute mtu wa pembeni kumshtakia. Akamtafuta mdada mmoja ambaye alimtumia mwanzo katika kwenda kuzungumza na familia ya yule mwanamke, yule binti. Akamtafuta huyo mdada, amwambia, bwana, yule mchumba wangu naona siku hizi kabadilika, simuelewi kabisa, na sisi ndio tunakaribia katika jambo letu, mahari mimi ishatimia, nimebaki kuipeleka, tunitafute watu ndugu zangu waipeleke, lakini muamala siuelewi, simuelewi kabisa. Hebu mchunguze kuna nini, sijekaa kuna jamaa mwingine huko kanizidi kete. Yule mdada mwingine sasa aliyepewa kazi ya kumchunguza yule binti aingia kazini kumchunguza kulikoni, amchunguza amchunguza amchunguza, ndio anamgundua na hiyo tabia. Aja aleta ripoti kwa kijana, anamwambia njoo ndugu yangu bwana, na kueleza lillahi, wala sina wivu, sijakaona na kuvurugikia bure na kuharibia, pengine mimi nataka nafasi, na kueleza lillahi, yule si mke, yule si mke. Si mke vipi? Ampa data moja mpaka mwisho kwamba ana tabia hii, ana tabia ya kusagana na wenzake. Na mara nyingi binti anapoingia katika tabia hiyo, au mwanamke akiingia kwenye michezo hiyo, huwa hawapendi kuolewa, hawataki. Ndio maana huyu sasa anaanza kukutenga, ndiyo tabia yake. Kijana anaanza kuvuta kumbukumbu, ndio akumbuka kuna siku alifika akamkuta mzazi amgombesha binti yake, akaona ala, kumbe mambo yenyewe ni haya, akaamua kuepukana na binti huyo. Sasa angalieni ndugu zangu katika imani, hali kama hii, wapo mabinti umri unaenda, kuolewa hawataki, wengine hurukia kwenye kisingizio namasi shetani. Shetani yupi? Athari ni kubwa sana kwenye jamii, athari ni kubwa mno. Lakini vile vile madhara mengine yanayopatikana kwa watu kushiriki tendo kama hili, Ni adamu shuuri bi ayi naqsin min atfi al-ubuwati wal umuwati wala yuanuna bil faragh wala shay'an min hadha al-qabil. Ni adamu shuuri bi ayi naqs, hawahisi mapungufu yoyote yale ya zile hisia za ubaba au umama. Ubaba tutakuja kuzungumzia upande wa pili, lakini umama ni ile hisia kwamba na yeye awe mama, huwa hawahisi. Sababu kawaida ya mtu ukaa akatamani kuwa na mtoto, si ndio? Anakaa akatamani kuwa na mtoto, ni hisia za kibinadamu. Lakini kwa mtu mwenye kufanya vitendo hivi, zile hisia zile zinakufa kwake. Utakuta mwanamke mpaka limefikisha miaka 50 halina mtoto na wala halishughuliki, ni kuwasaga wenzie tu, ndio anachokijua yeye. Hajioni kwamba we mbona huna mtoto, wenzako wana watoto, wewe hutaki kuzaa, wala hisia hizo hazimpitii. Hii ni athari kubwa sana. Anasema Dr. Mahmudu ambaye ni raisi wa kismu amradhi nisai wa taulidi bimustashfa al-Jala bimasri. Dr. Mahmudu ambaye huyu ni raisi wa kitengo cha maradhi ya wanawake na kuzalisha katika hospitali inayoitwa Al-Jala iliyopo katika nchi ya Misri, anasema wanawake wengi wanaoshiriki matendo haya yuanuna bialamin, wanasumbuliwa sana na maumivu yanayotokea katika asfali batni alfatat au nisa, maumivu makubwa yanawapata chini ya tumbo, kupatwa maumivu, yani ni kama ni jambo linawasababishia maradhi, kupata maumivu ya tumbo chini ya tumbo mara nyingi. Kwa nini? Anasema liannaha taqumu asasan ala adami ishba'i raghbati aljinsiya ladaiha, kwa sababu kimsingi anasimama kufanya kitendo ambacho hakishibishi yale matamanio yake ya kingono kiuhalisia. Kwa nini? Liannaha ibaratun an alaqatin jinsiyatin ghaira kamila, sababu ni mafungamano ya kingono ambayo siyo timilifu. Yaani mwanamke kushiriki tendo hilo na mwanamke mwenzake si timilifu kama angefanya na mwanamume. Kwa hiyo hujipelekea madhara, kupata madhara yatakayomsababishia maumivu katika mwili wake. Ndugu zangu katika imani, mada yetu imetaja vitu viwili, imetaja as-sihaq na ikataja vile vile kitu gani? Alliwat. Narudisha tena maiki kwenu. Alliwat mnaoita liwat maana yake ni nini? Aha,
Malakum kaifa tadhhabun. Naam, taarifu natoa kwa munasaba nitakujua mimi. Ni watu kuingiliana mwanaume kwa mwanamume. Hakuna mbali zaidi ya hapo.
ahsant, barakallahu fik. Asema alliwatu ni kuingiliana mwanaume kwa mwanaume mwenzie.
Yani mume kumuingilia mwanamume mwenzake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani mkubwa sana, mwanaume kukaa ukamtamani mwanamume mwenzako, na wewe mwanaume ukakubali mwanaume mwenzio akuingie maungoni. Ni mtihani mzito sana. Adhana Allahu min dhalik, Allah tulinde na jambo hili. Mtihani mkubwa sana. Mara nyingi tunatumia neno alliwat, lakini hili neno si neno zuri. Baadhi ya ulamaa hawafadhilishi kuitwa kitendo hichi kwa liwat, na ni katika makosa ambayo watu wengi wameangukia. Utasikia wamelawitiana, wamefanyiana liwati, mpaka wasomi nao husema hivyo, sio? Hili nalo ni tatizo, sababu ukisema liwat, hii kalima umeichukua wapi? Umeichukua katika jina la nani? Nabiyullahi Lut, si ndio? Sasa ulichukua jina la nabii uliswarifishe, alafu ulipeleke kwamba ndiyo jina la kitendo kichafu kama hiki. Nyinyi mwaona ni sawa? Ni sawa? Sio sawa. Kwa nini katika lugha ya Kiarabu neno lata yalutu bimaana aslaha yuslihu, aslaha yuslihu, hadha fi lughati alarabiyya. Sema lata alhawda bimaana aslaha, walislah maana yake nini? Islah maana yake nini? Ni kutengeneza. Sasa nabii ambaye jina lake linamaanisha kutengeneza, sisi twalichafua kwa kuliegemeza kwenye kitendo kichafu kama hiki, na hakuna nasi zilizotaja tendo hili kwa ismu liwat. Imetajwa ni fahisha, imetajwa ni nini? Fahisha. Kwa hiyo aula an naqula hadhihi fahisha, ni bora sisi tuseme hii ni nini? Ni fahisha. Itianu rijal birrijal, wanaume kuwaendea wanaume wenzao. Hii ni tanbihi kwamba tusitumie jina hili kuita kitendo hichi liwat. Nabii ambaye qala inni li'amalikum min alqalin rabbi najini wa ahli mimma ya'malun. Qala, alisema Nabii Luti, inni li'amalikum min alqalin, mimi kwa haya matendo yenu mnayoyafanya ya kuendea na wanaume kwa wanaume ni katika watu wanaoyachukia mno. Kisha akasema Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, najini wa ahli mimma ya'malun, niokoe mimi na watu wangu na yale wanayoyafanya. Kwa hiyo si vyema kutumia neno hili katika kitendo kichafu kama hiki. Ndugu zangu katika imani, kwa wanaume limekuwa ni janga zito. Katika ripoti ambayo ilitolewa, na mnaweza mkarejea kwenye mtandao wa YouTube, jamii imeathirika kwa kiasi kikubwa, na akataja, mkimsikiliza kwenye zile klipu, kataja mpaka baadhi ya taasisi zinazotumika kudhamini hiyo michezo ya wanaume kwa wanaume. Nitarejea huko, lakini hapa nataka tuzungumzie kwa ufupi athari zinazopatikana katika upande huu wa wanaume wao kwa wao kuingiliana. Mtu anaweza akajiuliza labda kuna sababu gani zinazopelekea, na mimi nauliza nyie, nani anaweza akataja sababu moja inayopelekea katika janga hili la wanaume kwa wanaume wenyewe kuingiliana? Naam,
Msikiti wa baba, naona jambo kubwa kabisa kutokumtambua Allah subhanahu wa ta'ala vizuri kule kutambua. Kuna zaidi ya hapo.
jazakallahu khaira. Amesema jambo kubwa kabisa au sababu kubwa ni kuto kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika mtu kama hamjui Allah, hajui ukubwa wa Mwenyezi Mungu, hana imani ya sawasawa katika moyo wake, anaweza kufanya jambo lolote, aweza kufanya jambo lolote, sababu hamtambui Allah, hana imani moyoni mwake, imani haipo. Lakini pia ni upungufu wa akili, ni upungufu wa akili pia. Luti alayhi salam aliwaambiaje watu wake? Ataatuna arrijala, si ndio? Shahwatan min duni nisa, mwawaendea wanaume kwa matamanio pasi na wanawake. Mwanamke mwili wake kaumbwa katika hali ya kuendana na matamanio ya mwanamume, na si mwanamume. Wewe wamwendea mwanaume mwenzio, mwili wenyewe mgumu, mtu ana visturungi. Si ukosefu wa akili huo? Huo ni ukosefu wa akili. Mtihani mzito sana ndugu zangu katika imani, shida kubwa. Sasa waambia ataatuna rijala shahwatan min duni an-nisa. Mambo haya ndugu zangu katika imani, sababu kubwa ni kuto kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna sababu nyinginezo. Mara nyingi mambo haya kwa wale wenye kufanywa yanawaanza au yanawatokea katika hali wakiwa ni wadogo, utotoni, wakiwa bado ni wadogo, kudanganywa danganywa na watu wasiokuwa na imani, wasiokuwa na uchamungu, wasiokuwa na dini, wakawaharibu watoto kama hawa. Unasikia kuna ubakaji, mara wasikia kitoto kimebakwa, kimefanyiwa hivyo vitendo. Matokeo yake ile hali anakuwa nayo, kitaalamu huwa wanawapeleka kwenda kuwafanyia tiba, lakini wengine wanakuwa hawana uwezo. Akemewa tu akagombeshwa ikaishia hivyo, lakini tayari kuna athari imeingizwa katika mwili wake. Atafanya siri siri mara huyo. Kuna bwana mmoja yuko huko huko, huyo bwana ni mashuhuri sana kujitangaza, hasa ni mshiriki mkubwa wa matendo hayo.
Ikawa anaelezea historia yake, anasema yeye alianza akiwa ni mdogo, mtoto kaanza michezo hiyo, kwa hiyo kakuwa nayo hivyo. Kwa hiyo huwatokea watu wakiwa wengi katika hali ya utoto, lakini pia kwenye mabweni, kama nilivyotangulia kusema, kwa wanawake wale wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, wengi kwenye mabweni inayotokea hali hiyo, na pia hawa wanaume wanaoshiriki matendo ya jinsia moja, pia mabweni ni chanzo endapo hayatapata usimamizi mzuri. Uchukue vitoto viweke kwenye bweni, havina patroni, havina matroni, vipo vipo tu, vitaanza kushikana shikana na matokeo yake vitafikia katika hatua hiyo. Lakini pia husemekana kupenda maisha mazuri kwa baadhi ya vijana, wanapenda maisha mazuri na wala hawayahangaikii kutafuta kazi za kisheria.